Kwenye pilika za uchaguzi. Pilika za uchaguzi, wanangu, ni jukumu lenu kushiriki kikamilifu katika uchaguzi ujao, kuchagua rais, wabunge na madiwani, au kuchaguliwa kuwa rais, mbunge au diwani. Kwa bahati nzuri, sera za chama chetu ni wazi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama kuna mtu anajiona mimi naweza nikang'ana na huyu, sheria ziko wazi, si ndio? Fursa zipo, si ndio? Lakini kama unajiona una mbavu za kuingia bungeni na ukaingia kwenye jimbo unapambana, pambana, fuata sheria, fuata sheria, fuata kanuni za Chama cha Mapinduzi, nenda pambana. Ukupata leo umeshatanguliza jina, utapata mbele. Tuombe uhai, tuombe uhai na uzima, lakini ingieni kwenye michakato. Una ubavu wa kugombania udiwani, nenda ingia, pambana kwenye udiwani. Na mkuu wa mkoa wenu hapa asema yeye ni baba wa mikakati, nadhani atakupeni mikakati ya kwenda na kushinda. Ninachokuombeni, nendeni, fuateni sheria na kanuni na miongozo ya chama chenu. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais ametuambia kwenye hotuba yake ya Bunge, amesema uchaguzi is no war, uchaguzi si mapambano, uchaguzi si ugomvi. Nendeni twende tukafanye kampeni kwa heshima. Wanasema twendeni tukafanye uchaguzi na tufanye kampeni zetu kwa heshima, kwa sababu utakapokosa heshima na ukaanza matusi, utaonekana ni chama cha kihuni. Wasiopenda matusi watawaacha mkono. Sasa nimekwenda bwana kusikia kampeni, kampeni yenyewe matusi matupu, chama gani kile bwana? Hapana, siendi mimi. Lakini mkienda na mikakati mizuri, mmejipanga vizuri, mmekaa vizuri, mnaongea mambo mazuri yaliyofanywa na chama chenu na yatakayofanywa na chama chenu kama itakavyoonyeshwa kwenye ilani, kampeni zetu zitakuwa za kistaarabu na zitakuwa nzuri. Kwa nini twende bila vurugu? Twende bila vurugu kwa sababu vijana nyinyi mmekaa kama, niseme, mmekaa kama baruti.